Bwana Albert, uko salama?
Niko salama.
Sasa nilikuwa nakuuliza hii project imekuwa namna gani?
Hii project tangu tumeanza hii project tulianza wakati tulianza inatupeleka kutufundisha mambo mazuri na mambo ya sheria tunazidi kufuata, nazidi kufuata wafanyikazi wetu, tunataka wajue sasa mambo ya kusoma masheria na wakijua wakati wanataka kwenda retirement, wasi wakikosea mambo yao wanawacha pesa kwa waajiri. Alafu wanakosa kujua vile wanatenda, lakini tangu Kazi Riziki imekuja imetufundisha mengi.
So kama mobilizer ni changamoto zipi ambazo ama ni changamoto zipi ambazo umepitia?
Kama vile mimi sasa vile nakuwa zingine nakuwa tafuta watu. Kuna wakati mimi mpaka niende kwa mtu nitafute nijue simu yake namba. Na kuna mwingine anataka pesa zaidi kushinda kusoma. Naenda kwa sababu mahali niko sasa niende nipande gari, niende nipate ile mtu nitapata kwa shamba. Alafu nitafute mmoja yao ndio nichukue namba yake au akinitafutia hao wengine. Hivi ndio tunafanyaga.
Oh. Na sasa ungependelea tufanye nini ili tuweze kufaulu zaidi?
Tusikae sana bila kuwatembelea.
Oh.
Tukikosa kuwatembelea wengine wanasahau ile sheria. Na tena ile kitu tunataka tu Kazi Riziki ifanye ilete vitabu za kisheria kama vile ndogo ndogo hizo.
Okay.
Tupee wafanyikazi wao wakijua vile wanaweza kusoma. Wengine wanajua kusoma, kuna wengine hawajui kusoma. Hapo iko shida hapo.
Okay. So vitabu mngependa viwe za lugha gani?
Vitabu vitakavyo ya Kizungu na Kiswahili.
Kizungu na Kiswahili. Uko salama?
Niko salama.
So tumeulizwa na tumeongea kama Kazi Riziki tufanye kutathmini vile project imekuwa, na ningependa kuuliza we kama mobilizer, umepata mabadiliko yapi katika kuna positive change gani ambayo umeona? Ni nini umefaulu?
Yangu nimefaulu juu wakati mnanijulisha kuna mkutano, nakuwa nikiongea na mtu mmoja ananiletea wengine.
Okay. So hiyo ndio strategy ambayo umelearn kama una mobilize. Na sasa changamoto ama challenge, ni challenge gani umekuwa unapitia ukimobilize?
Changamoto zile nimepitia ni nyingi juu kuna wakati waeza enda ubounce penye unaenda, ama ukiambia watu wanafikisha ujumbe vile hujawapea.
Oh, ujumbe unabadilika. So inakuwa kama kivipi?
Sasa tukiwaambia ni mambo ya wafanyikazi na wao wanapeleka ni mambo ya kampeni.
Oh, yeah, okay. So hizo changamoto, kuna changamoto zingine ambazo unazijua?
Kuhusu wakati wanapewa hii transport, nasikia wengine wanasema wameibiwa, wamepewa kidogo, wakubwa wakubwa ndio wameenda na zile nyingi.
Oh, so wanajicreatia mambo zao. Okay. Na sasa kuna ni hizi changamoto tungejaribu kuzi mitigate namna gani ama kuziboresha, tungeziboresha kivipi?
Ni kama sasa tukienda pahali ikiwa ni hawa wafanyikazi wanapewa kitu openly vile mnafanyaga na mnawaambia wazi vile ilivyo, hata ikiwa ni watu wamepita mnawaambia.
Tangu tuanze program, ni nini nimeona tumeweza kuachieve?
Kama watu wameshaelewa sheria zao, vile mtu akifutwa kazi vile anaweza pata haki yake, wakaona ni umuhimu wa kuanza kujihusisha na mambo ya kuingia kwa union, ndio Wasije wakazuiwa nje kwa kuitisha haki zao. Kama upande wa Employment Act, naona kampuni nyingi hazikuwa zinapeana payslip. Sasa tunaona wameanza kujikakamua.
Oh, siku hizi pia nyinyi mnapewa payslip?
Eh.
Oh. So na changamoto ambazo tumepitia ni changamoto gani ambazo nini ugumu ama challenges umekuwa upi katika hiyo time ya project?
Oh, challenges unaweza kuta ndio tunahitaji wafanyikazi wafundishwe, lakini wengine huwa wako na uoga wa kuingia kwa forum, na mtu anaweza kuwa ako na shida na anaogopa kuwasilisha malalamishi yake, ndio tujue mahali tunaweza kusaidia ama tuna njia ile tunaweza kuonyesha.
Hakuna challenges zingine?
Ama sasa kama sisi facilitators zile tunapitia ni mambo tu ya transport tukazia sana.
Okay. Okay.